Karibia na mwezi.
Na mwezi.
Mm.
Leo ni siku ya ngapi tokea uanze kutumia dawa nilokupa mimi?
Ni wiki.
Wiki.
Mm.
Okay.
Maana nilikuja Jumapili.
Jumapili.
Ndio.
Sawa. Hospitali gani ilikugundua wewe ni positive?
Tena.
Temeke.
Mm.
Hospitali ya wilaya ya Temeke, sio?
Mm.
Ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa mwaka, hii ni 2003.
23, tuna 23 sasa hivi.
2023. Hiyo ilikuwa mwaka 2016.
2016.
Mm.
Okay, grupu lako la damu ni grupu gani?
Kama o.
Hauna uhakika.
Mm.
Tokea uanze kutumia dawa ambayo tumekupa leo ni wiki moja,
Mm.
kitu gani unaweza ukaniambia kutokana na hiyo dawa uliopata?
Kwa kweli namshukuru Mungu. Tokea nilipoanza kutumia hii dawa, basi nilivyotumia tu ile siku ya kwanza, nilijisikia mabadiliko ndani ya mwili wangu.
Mabadiliko gani?
Yaani nilijikuta kama yaani napata nguvu.
Unapata nguvu.
Mm. Basi nilivyoendelea baada ya siku 3, yaani nikawa ninajisikia vizuri kabisa.
Sawa.
Mpaka siku hiyo,
Hello. Naam. Nzuri mkuu. Salama. Tunashukuru. Basi nipe kama dakika 10 hivi na 5 nafikiri. Ehe, unasema?
yaani baada nilivyo nani kama siku 3, nikajikuta nimepata nguvu mpaka siku hiyo nikaamua kuchukua nguo, nikafua, nikachukua vyombo, nikaosha nini. Yaani mpaka kesho yake tena hali ikawa ikarudi tena. Nikaanza kujisikia tena homa, nikaanza kujisikia vibaya, mwalimu akaniambia yaani hutakiwi tena kufanya kazi ngumu, natakiwa kwanza ukae kwanza utulie uangalie mwili. Lakini namshukuru Mungu kadiri ninavyotumia hii dawa naona mabadiliko.
Mabadiliko
Mm.
kutokana na huko nyuma hali uliokuwa nayo na kutokana na wiki moja ya matumizi ya dawa uliopata, kama ni asilimia, ukiambiwa umepata faida ya asilimia ngapi, unaweza kusema ngapi?
Mm. Kama ni asilimia naweza nikasema nimepata asilimia kama 50.
Kama 50. Okay. Basi endelea kutumia dawa vizuri kwa wakati, kunywa maji mengi, ili Mungu atusaidie tupate hii 50 iliyobaki.
Mm. Sawa sawa.
Kwa ikifika tu tarehe ya kupima,
Mm.
njoo tupime ili tuweze kuona je, kuna asilimia zimeongezeka
Mm. Mm.
na hali ikoje.
Mm.
Hiyo itakuwa nzuri zaidi.
Hali ya hewa sinakojoa sana.
Kwangu mimi mtu akikojoa sana, akiharisha, kwangu mimi ni nzuri zaidi, kwa sababu unapunguza uchafu na itaonekana kwenye kipimo, itaonekana ule mstari.
Mm. Mm.
Unaona wewe unasema ni wiki moja umetumia dawa.
Ndiyo.
Ukitizama huu mstari wa positive hauna nguvu hivyo, yaani uko kwenye asilimia kubwa sana ya kufifia.
Ya kufifia. Mm.
Sasa kama uko nyumbani tu huna pirika pirika nyingi, si vibaya kila dakika unakunywa kunywa maji.
Ndiyo. Ndiyo.
Na ushauri wangu mwingine, Unaweza ukachukua karoti, hizi karoti za 2000, 3000 na mchicha, ukasaga juisi, ukawa unakunywa kunywa kila unapopata nafasi, unakunywa unakunywa angalau kwa siku upate lita 1, 2, yaani maji ya kawaida lita 2 na hizi juisi lita 2.
Karoti. Ndio. Sasa. Sawa. Ndio.
Itakusaidia zaidi wiki inayokuja, kifua nini kitakuwa kiko vizuri zaidi.
Ndio. Maana saa nyingine naingiaga nakohoa nakohoa, yani kinanijia nakohoa nakohoa, afu kinakuja kinakaa.
Sasa ukitumia hiyo inasafisha kwa haraka. Unajua kuna ule kuondoa ile kama kitu kinakereketa, ile njia nzuri ya haraka zaidi kwa siku 2 ni mafuta ya sawaka.
Ndio. Mafuta ya sawaka.
Ile ni nyoka ile. Ile ndio inakata haraka kikohoo cha watu wenye yanakohoa mpaka mbavu zina bana.
Bana.
Anaweza akakohoa tu ghafla mpaka akaona kama anapoteza mwelekeo. Ile inaunguza zile nyuzi nyuzi na yale madoa madoa kwenye mapafu. Ile inaunguza kwa haraka sana na ina effect yote nzuri sana. Ukinywa ile leo tu, kesho au jioni kukohoa kutaisha. Lakini sio nzuri zaidi kama karoti.
Aha.
Yaani utaka usikohoe moja kwa moja, unaweza ukanunua yale ukanywa.
Sasa.
Halo, salamu, hali yako? Nzuri. Basi nivumilie dakika 7 tu alafu nipigie. Pole. Sasa karoti, uzuri wa karoti na hiyo inasafisha. Unajua hata x-ray unaweza ukapiga ukaona kama vile kwenye mapafu kama kuna mtu kamwagia ulezi na vidoadoa hiyo.
Ndio.
Unaweza ukaona kwenye kupiga picha. Lakini ukitumia hiyo ya karoti inasafisha ile hali kwenye mashine haitaonekana.
Sasa. Ndio.
Lakini kukata tu mara moja ili usikohoe, mafuta ya sawaka ni nzuri zaidi.
Hayo mafuta ya sawaka patikana ulikuwa unauza?
Kariakoo nauza pale shilingi 3000. Kariakoo wanauza 3000, 4000.
Aha.
Kwa kupiga sana 5000. Unaweza ukanunua ile.
Lakini huko ndo kuna maduka yake.
Kariakoo ukienda taratibu, ukienda kwa haraka watakuvuruga wale nao, lakini ukienda taratibu na nini unaweza ukapata kitu kizuri.
Sasa.
Pata tu 5000 yako, nenda Kariakoo, nunua, ipashe kidogo tu, yani kama nyuzi 5 6 hivi joto, ukinywa tu jioni haukohoi tena.
Sawa.
Kwa hiyo haina haja ya kuwa na kohoa kohoa ovyo.
Sawa. Nashukuru sana.
Kama utatumia dawa ipasavyo na kwa wakati, mimi na hakika tumechelewa sana kupata negative ni wiki 3.
Amina.
Hapo ndo tumechelewa kweli. Kwa jinsi ninavyoona kinywa chako jinsi kinavyoenda.
Hapo. Sawa sawa.
Hello. Nzuri, habari yako? Ungenipa dakika 5 ningekushukuru.
Hivi hapo unaweza ukagundua nani grupu langu la damu?
Watakuwa muongo. Haiwezekani. Hapa tunaangalia tu mstari wa kwanza unafifia kiwango gani ili upotee.
Ndiyo.
Ukishapotea maana yake mwilini mwako hakuna antibody au antigen au aina yoyote ya virusi.
Ya virusi.
Hicho ndo tunachoangalia hapa, na tuangalie zaidi ya hicho.
Ndiyo.